Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa kabisa kinachokujia katika siku kama ya leo, muda na wakati kama huu. Ungana nami Alhabib Musa, lakini sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu ambaye nampa nafasi aweze kuwasalimia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin. Amma ba'd. Langu jina naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi hiki ili uweze kujua na kufahamu tumekuandalia kitu gani siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipokuwa akimuumba baba yetu Adam, Saidina Adam, alipokuwa akimpulizia ruhu, wanasema kwamba atasa, alipiga chafya baba yetu Adam, kisha fahamidallahu biidhnihi, baba yetu Adam akamhimidi Mwenyezi Mungu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema alhamdulillah. Fahamidallahu, Mtume anaelezea anasema fahamidallahu biidhnihi, Saidina Adam akamhimidi Mola wake kwa idhini yake Mola wake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, tazama wale malaika, nenda kwa wale malaika ambao wamekaa kipote kikundi, kisha nenda waambie assalamu alaikum, kwamba amani iwe juu yenu. Kisha Saidina Adam akafanza hivyo kweli, akawaambia wale malaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wale wakamjibu alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunapata kujifunza katika hadithi hii kwamba neno la kwanza baba yetu Adam alilolisema ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, lakini neno la pili baada ya kuwa ameshaumbwa alilolisema ni kusalimia, ni kuwatangazia watu amani, aliposema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo mafundisho haya narudi kwetu sisi pia, pindi tunapokutana sisi kwa sisi ndugu Waislamu, inatakiwa tusalimiane kwa pasi na kupita mazungumzo mengine kwa urefu, tusalimiane kwanza, tutoleane salamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa maana ya kutangaziana amani. Salamu yetu sisi Waislamu inatangaza amani kwamba amani iwe juu yenu. Tunatangaziana amani. Kwa hivyo tunapata kujifundisha kwa mafundisho haya kwamba pindi tunapokutana pasi na mazungumzo mengine marefu, kwanza tutoleane salamu. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda katika mji wa Madina, neno la kwanza alilolisema pale katika ule mji wa Maka ni afshu salamu bainakum, kwamba watu watoleane salamu. Kwa hivyo jambo la kutangaziana amani kwa tafsiri nyingine ni jambo muhimu sana, kwa sababu salamu ni katika moja ya majina ya Mwenyezi Mungu. Assalamu ni katika moja ya kuleteana watu amani pindi wanapokutana. Kwa hivyo jambo muhimu ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki cha Ulimwengu wa Kiislamu ni kutoleana salamu pindi tunapokutana. Lakini leo hii imekuwa tofauti, watu hatusalimiani isipokuwa mpaka tu tunafahamiana. Hapana, mmoja katika sahaba yeye alimfata sahaba mwenzie ambaye alikuwa akienda sokoni. Alimfuata tu akamwambia, naomba nikusindikize kwenda twende wote sokoni. Basi akawa akimsindikiza kule, lakini yule ambaye aliombwa asindikizwe, yeye akawa amehemea baadhi ya vitu alivyokuwa amehemea. Wakati anarejea yule mwenzie akawa hakuhemea chochote. Kisha akamuuliza, mbona umeniomba twende sokoni wote, lakini wewe hujanunua kitu hata kimoja? Akasema, mimi nimefata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Maana inasemekana imepokewa Bwana Mtume siku moja alikuja mtu kwake akasema assalamu alaikum. Bwana Mtume akamwambia ashara. Akaja mwingine assalamu alaikum wa rahmatullah. Bwana Mtume akamwambia 20. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema 30. Kwa maana gani? Maana ile ile kwamba yule alipokuja akasema assalamu alaikum, Bwana Mtume akasema ashara, kwa maana amepata thawabu 10.
Lakini yule aliyeendelea akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Bwana Mtume aliposema 20, kwa maana kwamba yule amepata thawabu 20. Alipomalizia yule watatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Bwana Mtume akasema 30, amepata thawabu 30. Kwa maana ya kwamba salamu inakusababisha kwanza unapata thawabu, lakini pia unatangaza amani. Wewe mtazamaji, leo tokea asubuhi mpaka hivi sasa umekutana na watu wangapi na umewapa salamu watu wangapi? Thawabu zako utakuwa nazo kiasi gani? Kumbe kwa kusema tu, kwa kutoa salamu tu unaweza kupata thawabu. Hatuna jambo lolote la kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile ya Kiyama kwamba kwa nini sisi tumekosa kuingia katika pepo yake. Kwa hivyo salamu unapata thawabu, lakini assalam pia ni kutangaza amani, lakini assalam tufahamu ni katika moja ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kuungana nasi mpaka tamati ya kipindi hiki.
ألا خبر عني أخيل مودتي بأني به فان إلى يوم الأغفاني. ألا خبر عني أخيل مودتي بأني به فن إلى يومي. ورأبه ديني
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika darasa lililopita tuliangalia Mayahudi wa Madina na tuliona namna gani walivyodhihirisha uadui wao dhidi ya Uislamu, na hili analithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Sura Al-Baqara aya nambari 89. Kwa zama kilipowajia wao kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kinachothibitisha yale ambayo waliokuwa nayo, lakini ilikuwa kabla ya hapo wanaomba ushindi juu ya wale waliokufuru. Kwa maana Mayahudi wa Madina walikuwa wakienda kupigana na maadui wao makafiri, wanatawasal kupitia baraka za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, ulipojua ukweli sasa juu ya wale wanayofahamu kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikufuru. Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya makafiri. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyaona hayo sasa, yeye jambo kubwa aliyochukua ili kukataa migogoro, alichukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada sasa ya kuyaona mambo haya na kujua ukweli huu, akaamua achukue nao mikataba, afunge nao mikataba Mayahudi wa Madina juu ya mambo matatu. Kwanza, an la yuudhuhu, Bwana Mtume asiwaudhi. Lakini jambo la pili, wala wasipigane vita. Lakini jambo la tatu, asiwaingilie katika dini zao au wasiingiliane katika dini zao. Je, mikataba hii Mayahudi wa Madina wataiweza? Inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kuangalia vizuri vipi walipokea mikataba hii.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo ndani ya Ujue Uislamu tutakwenda kuendelea katika sehemu tuliyoishia. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuangalia ahkamu aljumaa, hukumu ya swala ya Ijumaa. Tukapata kuona kwamba hukumu ya swala ya Ijumaa ni faradhi ya lazima, lakini ni kwa Muislamu aliye huru sahihi na mkazi wa mji ule. Lakini leo tutakwenda kuangalia masharti yake. Wanazuoni wakatuambia shurutuha khamsatu, masharti ya swala au masharti ya kusihi swala ya Ijumaa ni matano. Masharti ya kusihi swala ya Ijumaa yapo matano. Wakatuambia jambo la kwanza ni antuqama fi baladin au qaryatin, kwamba hiyo swala ya Ijumaa isimamishwe, iswaliwe katika mji ama kijiji. Ijumaa inatakiwa iswaliwe katika mji ama kijiji. Hilo ni sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, antakuna kulluha fi waqti dhuhuri, hiyo Ijumaa yote iswaliwe ama iwe katika ndani ule au iswaliwe katika wakati ule wa swala ya adhuhuri. Yani kawaida adhuhuri tunaswali saa ngapi? Labda kama ni saa 6:05, basi Ijumaa iwe ni katika wakati ule ule. Hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu ni antusalla jamaatan, Ijumaa iswaliwe kwa jamaa, tena bi 40 dhukuran muslimina, wanamume 40. Wanamume 40 ambao ni Waislamu. Ijumaa iswaliwe kwa jamaa na wanamume 40 ambao ni Waislamu. Lakini si Waislamu tu, wawe ni mukallafina ambao wamekalifishwa na sheria, yani kwa maana ya sheria inawataka wafanye mambo fulani, kwa maana kama kuswali, kufunga na mambo mengine kama hayo. Lakini sio awe mukallafu tu, awe ahraran, mtu huyo awe huru, asiwe ni mtumwa. Kwa maana zamani kulikuwa kuna watumwa, lakini sasa hivi hatuna. Lakini awe ahraran, awe ni mtu ambaye ni huru, lakini sio huru tu, mustautinina, wawe ni wakazi, watu hao wanaoswali 40 wawe ni wakazi wa mji huo unaoswalia swala ya Ijumaa. Kwa hivyo sharti la tatu ni kwamba antusalla aljamaata jamaatan, iswalie Ijumaa kwa jamaa, lakini bi 40 dhukuran muslimina, kwa wanamume 40 tena Waislamu, lakini mukallafina, wawe ni wamefikia kiwango cha kubaligh, lakini pia wawe ni ahraran, wawe huru, wawe mustautinina, ni wakazi wa mji huo. Sharti la nne ni alla tusbiqaha au tuqarinaha jum'atun ukhra fi tilka albalad, ni kwamba alla tusabiqaha, isitanguliwe Ijumaa hiyo. Sharti la nne ni isitanguliwe Ijumaa hiyo au tuqarinaha, au zikagongana jum'atan ukhra na Ijumaa nyingine, kwa maana kwamba kukaa katika mji huo mmoja kuna Ijumaa mbili, moja wamewahi kuswali, nyingine wamechelewa, au zikakutana zote katika sehemu moja ambazo ni karibu karibu, zisitokee katika moja ya masharti, isitokee jambo hilo. Lakini pia Hiyo isiwe yani katika mji mmoja isitokee jambo la kukutana zile Ijumaa mbili au moja ikatangulia nyingine ikachelewa. Hilo jambo halitakiwi katika masharti haya ya Ijumaa. Hilo ni sharti la nne. Lakini sharti la tano na la mwisho ni taqdimul khutbataini, ni kutanguliwa na khutba mbili. Ijumaa ile itanguliwe na khutba mbili kisha ndiyo paswaliwe. Kwa hivyo hizi ndiyo sharti tano za kusihi swala ya Ijumaa. Hivyo tutaishia hapa. Katika kipindi kinachokuja tutaangalia nia ya kusihi au nia ya swala ya Ijumaa. Endelea kuungana nasi mpaka tamati ya kipindi hiki.
Karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kama ndo unafungulia televisheni yako, kipindi hewani ni Ulimwengu wa Kiislamu. Tupo katika Tabasamu Tafakari, na leo ndani ya Tabasamu Tafakari tumekuandalia klipu ambayo inaonyesha ubunifu ama hali ambayo inaendelea katika baadhi ya misikiti. Baadhi ya maimamu ama viongozi wameweza kutunga njia nzuri za kuweza kuwashawishi watu kwa ajili ya kutoa sadaka. Hebu tukaione klipu hiyo kisha tutarejea. Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kutabasamu kutokana na klipu hiyo ambayo imeonekana hapo katika televisheni yako. Sasa tupate kujifunza kitu kutokana na klipu hii, lakini upande wa kutafakari zaidi nimwachie Ustadh Maalim aweze kutufunza.
Naam, katika upande wa kutafakari yapo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la aqla katadbir. Kwa Kiingereza wanasema there is no intelligence like having a plan, kwamba hakuna akili kama vile kuwa na mpango. Hawa tumetoka kuona klipu hiyo, manake wanao mpango maalum kwa ajili ya kuendeleza dini yao, kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Ni mipango ambayo wameweza kutumia. Tuna kawaida katika misikiti yetu tunavyo vikapu ambavyo huwa tunatembeza kwa ajili ya zile sadaka zetu, lakini hawa inaonekana mpango wao ni tofauti kabisa, ni kwamba kila mmoja aweze kuparticipate katika kuchangia chochote alichokuwa nacho. Hii ni mipango ambayo wamekuwa nayo kwa ajili ya kuweza kuendeleza dini yao. Wewe mtazamaji unanitazama hivi sasa, unao mpango gani ambao unao kwa ajili ya kuendeleza dini yako? Unacho kitu gani ambacho umekifanya ama unakifanya au una mpango wa kukifanya kwa ajili ya kuendeleza dini yako? Kama huna, tafakari kupitia maneno haya Bwana Mtume, lakini pia tafakari kupitia klipu hiyo ambayo tumetoka kuitazama hivi sasa. Hivyo basi mtazamaji, tabasamu kisha tafakari.
Hivyo basi mtazamaji, tabasamu kisha tafakari. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikushukuru wewe ambaye uliungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati, na kusihi tu usikose katika vipindi vijavyo vinavyokujia katika siku kama ya leo, muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Alhabib Musa, sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Ustadh Maalim Ibn Umar. Kwa mawasiliano, maoni, ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ama mitandao ya kijamii inaonekana hapo chini ya skrini yako.
wabillahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.